Watu wengi, binadamu wengi duniani wamekata tamaa, wanahitaji mtu wa kuwapelekea habari njema zinazotoka kwenye ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Wewe unakutana na mtu anakuambia kwenye hiki ninachofanya napata hasara, yaani naona tu sina hata amani ya kufanya hiki kitu. Alafu badala ya umpelekea habari njema za baba yako kwamba baba, Mungu anaweza mambo yote, amesema siwezekana kwa wanadamu, kwake anafanyeje?
Yanawezekana.
Kwa nini tusimwamini tukaomba kwa pamoja Mungu afanye? Hizo ndio habari njema. Haleluya!
Amen.
Wewe ni mzazi, mtoto wako amekuja shuleni ana matokeo mabaya, unampa habari gani? Anatarajia kwamba ingawa nimepata zero, je, nikifika kwa mama, nikifika kwa baba, ana neno la faraja la kunitia moyo. Lakini mtoto anakuja amefeli, maneno unayomtamkia, nalisha mbwa, ningelijua hata shuleni nisingekupeleka. Mbwa. Huyo mtoto akipotea utamlaumu nani? Alitegemea mzazi. Shuleni walimu wamemtukana kwa matokeo aliyopata. Nyumbani anakuja wazazi wake hawana neno jema, wanamtukana. Akimbilie wapi? Kesho mtoto anakuwa katili. Unaweza kulaumu wewe, kwa nini mtoto wangu amekuwa katili? Angalia habari ambazo ulikuwa unampa. Biblia inasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hata mpaka atakapokuwa nani?
Iache.
Mzee. Wazazi mnawapa habari gani watoto wenu? Mtoto wako amekuja somo la hesabu kwake ni gumu, unamsaidiaje? Kwa nini usimwambie mtoto wangu, ni kweli matokeo uliyokuja nayo, mimi kama mzazi moyo wangu haujafurahi kwa haya matokeo, lakini mtoto wangu mimi najua hiki ulichokipata sio haki yako kupata haya matokeo. Najua kwamba una uwezo wa kupata matokeo makubwa kuliko haya. Ninaomba tupige magoti, tuombe kwa pamoja mbele za Mungu na tumwambie Mungu abadilishe haya matokeo kwenye mtihani mwingine. Badala ya kupata hii zero, tumwambie Mungu akupe 100. Inawezekana. Tuombe. Nakwambia huyo mtoto kesho akienda shuleni, walimu wakimtukana wewe umepata zero, atamwambia mwalimu, sikia, jana mama yangu baba yangu ameniambia mtihani ujao nitapata 100, na mimi naamini maneno ya baba, naamini maneno ya mama, nitapata 100, sitapata zero tena. Lakini leo watoto sio majasiri kwa sababu hawapewi habari njema. Wazazi wamekuwa chanzo cha kupeleka habari mbaya kwa watoto. Daudi anamwambia mlinzi wake, huyo mtu anayekuja ni mwema, ana habari njema, ni mtu anayeleta habari njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mjumbe wa habari gani? Kwa nini unakubali shetani akutumie kama mjumbe wake? Wewe hujaumbwa na shetani. Shetani hajakuleta duniani. Unakubalije shetani duniani akugeuze kuwa chombo chake? Unakubalije shetani akubebeshe habari zake za uovu na kuzipeleka kwa watu? Unakubalije kufanya kazi na shetani? Wale mliokuwepo kwenye mkesha, niliwaambia mambo 10 ambayo shetani hapaswi kufanya duniani. Sasa kama hukuwepo, pole, ndio maana nilikupa pole. Kila siku namuogopa shetani, lakini waliokuwepo kwenye mkesha nilikueleza mambo 10, na kati ya jambo mojawapo nilisema ni dharau na fedheha. Ni dharau na fedheha shetani kukutuma. Nilisema yani shetani au pepo likakutuma kufanya kazi, ni maana yake shetani amekudharau na kukudharau kiwango cha 0 jumlisha 0 degree 0. Amekuona wewe ni takataka, takataka ya kiwango cha chini. Ndio maana ameweza kukutuma kufanya jambo lake. Ni dharau na fedheha, kwa sababu shetani hajawahi kuumba mwanadamu. Inakuwaje wewe shetani anakuambia afanye hiki kitu, anakutuma kufanya kazi zake, anakubebesha habari za uongo na unazipeleka kwa watu? Unafanyaje kazi ya shetani? Haleluya.
Leo hii kuna watu wanakaribisha mapepo, wanamkaribisha shetani. Nilisema ukimkaribisha shetani duniani na wewe unafanya kazi la uasi, kosa la uhaini kama alilofanya Adamu. Na tunao wengi duniani. Shetani haruhusiwi kukaa duniani, lakini shetani analetwa duniani na wanadamu. Haya mapepo leo yanayosumbua watu duniani, wewe unafikiri amekuja tu yenyewe? Yanaletwa na watu. Kuna watu wanapunga mapepo, wanaita mapepo yaje kuwasaidia kwenye mkazi zao. Tunaingiza mapepo kwenye dunia ambayo mapepo hayajapewa hii dunia. Mwanadamu ndiye aliyepewa dunia, lakini angalia viumbe anaowakaribisha kwenye dunia. Wewe kupitia maneno unakaribisha roho gani?